Ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC yazishauri mamlaka husika kuhakikisha kunatengwa maeneo ya hoteli kuzunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara ya uhamiaji imeutaarifu umma kuwa wachezaji watatu raia wa kigeni waajiriwa wa timu ya Singida Black Stars waliomba na kupewa uraia wa Tanzania kwa Tajnes. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imezishauri mamlaka husika kuhakikisha kunatengwa maeneo ya hoteli kuzunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato ili uwanja huo uweze kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye.
Akizungumza na vyombo vya habari hapa jijini Dodoma, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amesisitiza njia waliopita watumwa mpaka sasa ipo na imethibitishwa na watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na watavirusha vipindi hivyo kupitia chaneli yao ya Tanzania Safari.
Tumesema tutaanza na hii ni pamoja na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba tutaanza programu ya huo msafara wa watumwa, njia ya msafara wa watumwa.
Aidha, mkurugenzi mkuu huyo wa TBC akaweka wazi manufaa ambayo taifa litapata kupitia vipindi hivyo na wananchi wanaoishi pembezoni mwa njia ya watumwa nao wakinufaika, huku mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Salvatore Nyonto akithibitisha kuwepo kwa njia yenye vituo mbalimbali ambapo watumwa walikusanywa, kuuzwa na kusafirishwa.
Tutataka tuhamasishe utalii wa kupita katika hiyo njia kabisa, kama walivyokuwa wanapita kina Henry Morton Stanley, labda wao kipindi kile wakipanda punda, farasi kama walikuwepo. Sisi tutataka watu wawe huru kutumia aina yoyote ya usafiri watakaotaka. Watakaotaka kutumia baisikeli sawa, watakaotaka kutumia pikipiki sawa.
Kwa hiyo utafiti tuliofanya umegundua uwapo wa njia hii, na kuna baadhi ya maeneo niliyoyataja, watu wanaweza wakatembea, watu wanaweza wakapita kwa magari, watu wanaweza wakapita kwa baiskeli, lakini pia watu wanaweza wakafanya hata marathon.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mwangi.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema uwepo wa muunganiko wa nchi mbalimbali kwa njia ya mkongo wa taifa unasaidia kukuza uchumi kupitia TEHAMA kwenye mkakati wa uchumi wa kidigitali wa Tanzania.
Ziara ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa mkoani hapa inamfikisha katika wilaya ya Mkinga katika mpaka wa Horohoro unaopakana na nchi jirani ya Kenya, ambapo anafafanua jitihada za kuwasaidia Watanzania kuwaunganisha kimataifa kupitia mawasiliano kwa kuhakikisha TEHAMA inashiriki kwenye ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Tuko kwenye awamu ya tatu, phase 3 ya mradi wa Mkongo wa Taifa. Phase 3 hii Mkongo ulianza mwaka 2009. Tulikuwa na uwezo mdogo. Leo umeona kwenye kifaa kile kidogo ambacho kimefungwa hapa kwenye mradi huu uliotekelezwa hapa, tumefika kwenye 2 terabit per second. Kuanzia mwezi wa pili taarifa sasa ama Mkongo utaanza kutumika, na wananchi wa Kenya, wananchi wa Tanzania wafahamu, na wananchi wa nchi zinazotuzunguka wajue kwamba sasa njia hii ya Mkongo ya kuelekea Mombasa imekamilika.
Huu ni mradi unaotekelezwa na serikali ambao tayari umeunganisha ukubwa wa kilomita 13,991 katika nchi za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia na Malawi kwa lengo la kukuza uwezo wa kusukuma data kwa njia ya teknolojia.
Tunapokwenda kuuza huu mkongo kwenye hizi nchi za jirani, lakini hata kwa wateja wa hapa nchini, moja kati ya yale ambayo wanatusifia ni pamoja na hiyo ambayo nimesema redundancy, kwamba tuna uwezo pale ambapo sehemu nyingine inakuwa haifanyi vizuri, basi sehemu zingine zinafanya vizuri.
Long distance transmission, na ndio maana tunakwenda mpaka kwenye mikongo ya baharini ambayo ina cross kutoka continent moja kwenda jingine, ni kutokana na sifa hiyo. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao una tija kubwa kwa nchi.
Lakini tunashukuru kwamba hili jambo pia limekuja wakati tunaanza mchakato wa kujenga kiwanja chetu cha ndege ambacho kitatoa fursa kubwa sasa ya ndege kubwa kuweza kutua.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imeeleza kuboresha sera za usafirishaji mizigo kupitia reli na bandari ili kuvutia zaidi wawekezaji wa nje ya nchi kutumia njia hizo za usafiri ambazo zinaendelea kuboreshwa. Hayo yameelezwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akikagua bandari ya Kigoma ambayo inatarajiwa kuanza kufanyiwa marekebisho ili kuongeza uwezo wa kuhifadhi mizigo na abiria.
Kwa sasa nchini Tanzania ujenzi wa reli ya SGR kuja mkoani hapa Kigoma unaendelea, huku ukarabati wa bandari za Ziwa Tanganyika ukiwa mbioni kuanza na baadhi ya bandari tayari zinarekebishwa, lengo likiwa ni kuvutia mizigo ya nje ya nchi. Licha ya jitihada hizo, sera nzuri za usafirishaji zinatajwa kuwa kiini katika kuwezesha miundombinu hiyo kufanya kazi kwa ufanisi.
Hakuna mfanya biashara yoyote, hakuna mwekezaji yoyote atakayeleta mzigo wake akaona hapa bandarini unakaa wiki mbili uko hapa hapa bandarini tu. Pia zile kodi ambazo hazina msingi au mambo ya kuwasumbua wafanya biashara pamoja na wawekezaji tupunguze sana.
Kwa Ziwa Tanganyika pekee tayari mipango ya ukarabati wa bandari ya Kigoma, Ujiji na Karema mkoani Katavi imeshaanza ili kuwezesha kumudu mizigo kutoka nchi ya Kongo DRC.
Hapa bandari ya Kigoma kujengwa sehemu ya abiria na barabara za kuingia bandari hii. Na vile vile tupo kwenye mazungumzo na kampuni moja ambayo ina migodi DRC Congo kwa ajili ya kuhudumia kuwapa kuhudumia bandari hii ya Kigoma, na mwezi wa 4 wataanza ujenzi wa meli kwa ajili ya kubebea mizigo.
Kwa sasa bandari ya Kigoma iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji inalazimika kuhifadhi na kupitisha mizigo michache zaidi kulingana na udogo wa bandari, lakini pia miundombinu ya usafirishaji.
Mzigo mwingi ambao tunahudumia hapa ni mzigo ambao unakwenda export. Mzigo wa kurudi haupo mwingi. Kwa hiyo utaona kwamba biashara iko upande mmoja. Meli nyingi ni za nchi jirani ya DRC Congo. Bahati nzuri kwamba tuna meli moja tu ya Tanzania ambayo ndio hii hapa Malagarasi tani 500, lakini meli zingine zote ni za wenzetu wa nchi jirani ya DRC Congo.
Uboreshaji wa bandari ya Kigoma na Ujiji sanjari na uwepo wa reli ya SGR unaweza kuwa mkombozi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma ambao kwa miaka kadhaa nyuma walifaidika na mzunguko mzuri wa biashara kutoka nchini Kongo DRC. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Wasomi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini wametakiwa kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhifadhi mazingira na kuhamasisha utalii kwa maslahi ya taifa.
Wito huo umetolewa na naibu kamishna wa kamisheni ya utalii na mazingira kutoka jumuiya ya wanafunzi taasisi ya elimu ya juu nchini TAHLISO Devosta Mnyanya wakati wa zoezi la kupanda miti, kuchangia damu na kufanya usafi katika hospitali ya wazazi Meta mkoani Mbeya, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mkutano mkuu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini, huku katibu wa TAHLISO Michael Musa ameeleza lengo la kushiriki shughuli hizo za kijamii.
Yote hayo ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia kwenye sekta kinara amekuwa, kwenye sekta ya utalii amekuwa kinara sana. Pesa zinazopatikana na utalii ndizo ambazo zinatusaidia kujenga nini venues ambayo ni madarasa, lakini juzi juzi nafikiri mmesikia miaka kama miwili tuliongezea bumu kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000. Pesa zote hizi Mheshimiwa Rais anapambana sana kuzipata kwa jasho. Moja ya sekta inayomuingizia pesa ni utalii ambayo anaitangaza kwa kasi sana, na sisi tunaungana naye, tunatangaza vivutio vyote vya
Kuja kuchangia damu walau kuokoa maisha ya wale ambao hawana uwezo wa kupata damu. Wapo wanaopungukiwa damu hospitalini, wanakosa hata msaada au wanakosa ndugu wakuja kuwachangia damu. Ila kuchangia damu katika mfumo huu, damu zinakuwa zinapeleka katika benki ya damu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anazidiwa, anakosa damu au anapata changamoto ya damu, basi anakuwa anasaidiwa kuongeza ile damu na kumuokoa katika maisha ambayo anapitia maisha hatarishi.
Upande wao washiriki katika zoezi hilo la usafi na uchangiaji wa damu wamesema wamefanya hivyo kutokana na kutambua umuhimu wa mazingira na changamoto za upungufu wa damu kwa wagonjwa.
Kwa hiyo tumefika katika hospitali ya Meta ya wazazi hasa kwa shughuli tatu. Kuchangia damu ndio jambo kubwa kabisa ambalo tulidhamiria sisi kama vijana wasomi, lakini pia kufanya usafi ndani ya hospitali hii na kupanda miti ambayo itaacha kumbukumbu katika taasisi yetu ya elimu ya juu.
Tumevutiwa sana kufika hapa Mbeya kufanya mambo haya kwa sababu ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii ambayo ndio watoa kodi wa ile mikopo ambayo tunapewa kwa ajili ya kusomea.
Dhamira kuu na lengo kuu hasa ni kuweza kujadili maslahi mapana ya wanafunzi, na kwenye mkutano mkuu huu tunatarajia kuwa na wageni waalikwa ambao ni bodi ya mikopo, lakini mfuko wa bima wa taifa, lakini pia mabenki yote.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameitaka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kuendelea kufanya kazi kwa mlengo wa uanzishwaji wake ili kujenga ustawi bora wa maisha baina ya jamii zenye utofauti wa dini, kabila na kazi kama Waislamu na Wakristo au wakulima na wafugaji.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameyasema hayo wakati wa majadiliano ya kina juu ya mustakabali wa maisha bora baina ya jamii zenye utofauti wa dini, kabila na kazi kama Waislamu na Wakristo au wakulima na wafugaji umeendeshwa na Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania JMAT hapa mkoani Morogoro.
Jamii siku hizi haioni haya kuzungumzia kulipiza kisasi, kumwaga damu, kutiana vilema, kudhulumiana, kufarakana. Haya ni mabadiliko yasiyokuwa na afya, hayana tija katika jamii. Karibuni nchi yetu kana vitendo vya utekaji, kushambulia watoto. Mbona jana juzi kwenye tangazo kuna bwana mmoja kule Mbagala sijui ametoa picha za wanawe wawili hivi, hawaoni tu. Sasa hizi changamoto hizi zinahitaji kuhubiri amani, serikali iendelee kupambana. Nachosema tu kwa ujumla, endeleeni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabiliana na changamoto zilizopo.
Nao baadhi ya viongozi waliopata wasaa kuhudhuria majadiliano hayo wakawa na haya kusema.
Sasa naomba niendelee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wakazi wa Morogoro na wilaya zake, napenda kuchukua nafasi hii kama nilivyosema awali kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa maridhiano na kwamba sehemu hiyo iko pia katika 4R za Mheshimiwa Rais ambazo tunaendelea nazo na tunazifanyia kazi kama viongozi.
Damu haina dini. Kwa hiyo sisi hatufanyi dini mseto, msituchafue kabisa. Kila mtu anaabudu kwa dini yake. Sisi tunakutana katika ile mambo ya msingi, tupeane amani, unipe amani, kila mtu afanye ibada zake. Lakini mambo haya tunasoma katika dini zote.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ametoa siku 7 mpaka tarehe 31 Januari kwa uongozi wa halmashauri ya Kilolo kuhakikisha umekamilisha baadhi ya miradi katika sekta ya elimu ikiwemo kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa na bwalo la chakula katika shule ya sekondari Lukosi iliyopo kata ya Mahenge na shule ya sekondari Ikokoto iliyopo kata ya Ilula wilayani humo. Peter Serukamba amesema hayo wakati akiwa katika ziara ya kawaida ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo wilayani Kilolo.
Akiwa katika maeneo hayo, mkuu huyo wa mkoa amebaini madudu ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa baadhi ya miradi licha ya kwamba serikali tayari kwa upande wake imetoa fedha, hali ambayo inamkera na kulazimika kutoa neno la karipio.
Tunataka tarehe 31 tuwe tumemalizana na miradi yote hapa. Sawa jamani? Ili tukabidhi hii shule ya msingi, wananchi hao wanaisubiri. Sawa? Tumetoa fedha na serikali. Hata kusimamia tushindwe, haiwezekani. Tumeelewana? Mkurugenzi, nataka kila baada ya siku mbili huyu engineer akuletee report, atuambie progress ya kila mradi. Yeye anasema amemtuma mwenzake aje, mwenzake alikuja hapa last week. Maana yake hapa hamna anayemsimamia huyu mtu.
Naye mkandarasi Fudus Felicia ni kutoka kampuni ya Cow Engineering Company Limited inayosimamia ujenzi wa majengo hayo ameeleza baadhi ya changamoto zinazokwamisha ujenzi huo kukamilika kwa wakati, utetezi ambao mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ameukataa.
Hatua ambayo ilikuwa imefika, tulikuwa tuna changamoto tu juzi, maji yalikuwa hayatoki, yalikuwa yamekatika maji kama siku 3-4.
Wewe ni full of changamoto. Maana hapa mara changamoto vifaa vilikuwa havijaja. Vifaa vipo, huna mafundi. Sasa wewe unasemaje changamoto? Ningekuelewa leo ungeniambia nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa vifaa havipo, lakini nikiangalia niona umefanya nini? Umejaza mafundi wanafanya kazi. Lakini unanipiga changamoto kikazi hufanyi.
Tukiangalia kwa ripoti pia mkuu ni kwamba vifaa vimefika, kuna vifaa vingine havijafika, mfano kama mbao ambazo zinakuwa kutumika kwa ajili ya branding hazijafika. Kwa hiyo mafundi wa branding wapo around, lakini hawajaweza kuendelea na kazi kutokana na hilo.
Sasa rafiki yangu, acha kutafuta excuses. Tungekuwa maliza haya mengine basi hata kupiga lipo.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba yupo katika ziara ya kazi mkoani humo kwa siku 7. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limeitaka jamii kuachana na dhana potofu ya kujitenga katika masuala ya maendeleo kutokana na tofauti za itikadi za kidini, kwa kuwa maendeleo yanayofanywa na taasisi hizo yanawalenga wananchi wote bila kuhusisha itikadi hizo.
Hiki ni kijiji cha Igulumuki wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Ni mradi unaosimamiwa na kanisa, lakini si kwa ajili ya watu wa kanisa tu, bali ni kwa kila mtu.
Mradi wa kijamii uitwao USAID Kizazi Hodari tayari umeshawafikia wananchi ukiwa na lengo la kuboresha huduma za afya, ustawi, ulinzi wa usalama wa watoto na familia zao zinazoishi katika mazingira hatarishi. Kutokana na umuhimu wa mradi huu, Askofu Mkuu wa Kanisa la KKKT nchini Dr. Alex Malasusa anazungumza na jamii.
Ninyi ni wadau kamili katika mradi huu, na pia ni mradi wenu. Mna kila sababu na haki ya kuendelea kuuboresha kwa kutoa mawazo kwa wale wanaohudumia, ili mradi huu uendelee kuwa mzuri zaidi.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Sengerema Nyanjige Julius amesema mradi huu umeshachochea uundwaji wa vikundi 32 vya uimarishaji uchumi wa kaya, huku mmoja kati ya wanufaika wa mradi huu Eunice Zakaria akieleza manufaa walioyapata.
Katika kata hii ya Igurumuki vikundi vya uimarishaji uchumi na kaya ni 5 vyenye walengwa 113. Lengo kuu la vikundi hivi ni kuongeza kipato miongoni mwa walezi.
Biashara hizi ni pamoja na ununuzi na uuzaji wa mahindi magunia 28, kilimo na biashara binafsi za wanachama.
Sababu tumefundishwa upendo, tukapendane. Inashangaa kiongozi amekuja akatoa upendo kwetu, alafu sisi tukitoka hapa kila mmoja ampendi mwenzake. Haipendezi.
Katika halmashauri ya Sengerema, mradi wa USAID Kizazi Hodari kanda ya Kaskazini Mashariki unaotekelezwa chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT umewafikia walengwa 4992, ambapo kati ya hao 1941 ni wakuu wa kaya, huku watoto wakiwa ni 3501. Kutoka wilayani Sengerema, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Na katika ngwe ya michezo tunaelezwa kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara yake ya habari imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Kupitia taarifa rasmi iliyochapishwa kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram wa uhamiaji, imeeleza kuwa wachezaji Emmanuel Kwame Keyekeh raia wa Ghana, Josephat Arthur Bada raia wa Ivory Coast na Mohamed Damaro Kamara raia wa Guinea waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajnis. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.